Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Naomba uketi kwenye kiti chako cha baraka. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Wale majaji wanajua tu ni upande gani unaishi. Kipekee kabisa namshukuru Mungu amenipa neema ya kusimama mbele yako. Namshukuru mchungaji kiongozi, mchungaji msaidizi, wainjilisti, wazee wa kanisa na uongozi mzima wa kanisa kwa kuniona na mimi ninafaa kuja kusimama mbele yenu na kusema maneno ya Mungu tena. Naitwa Rachel Mmassy, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwalimu wa neno la Mungu, natokea KKKT usharika wa 88 Njiro. Tulikuwa Kijenge, sasa tumekuwa na sisi watoto wamekuwa, tumekuwa usharika, tuko 88. Sina kutosha hiyo kwa leo. Tunaongozwa na kichwa cha somo kinachosema nguvu ya shukurani. Mwambie jirani yako nguvu ya shukurani. Kwa Kimasai wanasema the power of thanksgiving. Haleluya. Kama nilivyosoma kwenye Efeso, na kumshukuru Mungu siku zote kwa mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia mafundisho haya ukitaka kuyapata, ukiingia kwenye YouTube utapata, ukiandika tu Mmassy Rachel utakuta kuna vipindi vingine viko huko, utajifunza zaidi. Amen. Simpigie Bwana Yesu makofi. Hata hivi baadaye nitakuwa hewani. Kwa nini Mungu anasema tumshukuru Mungu siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo? Anaposema kwa mambo yote, tusichague mambo ya kumshukuru Mungu. Na wanadamu tuna tabia ya kuchagua vitu vya kumshukuru Mungu, si ndio? Mambo yakiwa mazuri ndio tunakuja madhabahuni. Mtoto akifaulu tunakuja madhabahuni. Ndoa ikikaa kwenye mstari tunakuja madhabahuni. Tukikuona ajali tunakuja madhabahuni. Tunachagua vile vitu ambavyo tumeona ndivyo vinavyostahili. Lakini neno linatupeleka upande mwingine. Anasema na kumshukuru Mungu siku zote kwa mambo yote. Mwambie mwenzako usichague mambo ya kumshukuru Mungu. Hata unapopita kwenye vipindi vigumu, kama unaamini Mungu ndiye msaada wako, mshukuru, atakuwa msaada wako. Tuko pamoja eh? Unajua, ukimshukuru Mungu kwa mwanga wa nyota, ule mwanga wa nyota tu atakuongezea, atakupa mwanga wa mwezi. Ukimshukuru kwa ule mwanga wa mwezi, atakupa mwanga wa jua. Na ukimshukuru kwa mwanga wa jua, atakuchukua, atakupeleka sehemu ambayo yeye mwenyewe ni nuru na wote mtashine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jifunze kumshukuru Mungu kwa hatua kidogo kidogo. Kabla hujamshukuru Mungu kwa suti, anza kumshukuru kwa soksi. Kabla hujamshukuru kwa keki ya ngazi saba, anza kumshukuru tu kwa andazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno shukurani linaashiria kukubali hisani uliotendewa. Shukurani ni neno linaloashiria kukubali hisani uliotendewa au uliofanyiwa. Ni kusema asante. Lakini kile kitendo cha kushukuru kwa jambo lolote ni kuonesha kuthamini wema uliotendewa na Mungu na mwanadamu mwenzako na taasisi fulani au na kampuni au hata na rafiki yako. Kile kitendo cha kuchukua hatua na kushukuru ni kuonyesha kuthamini wema uliotendewa. Toa asante. Wakolosai 3:15b, neno la Mungu linasema tena iweni watu wa shukurani. Mwambie jirani yako kuwa mtu wa shukurani. Mwambie kuwa mtu wa shukurani. Maana yake onyesha kuthamini ule wema uliotendewa. Iwe ni kazini kwako, iwe ni Mungu, iwe ni mtu yote tu. Onyesha kuthamini. Washukuru wanadamu wakituahidi vitu. Kweli si kweli?
Yaani hajakupa lakini amekuahidi. Nitakupa kazi, unamwambia asante. Nitakupa mtaji, unamshukuru, si ndio eh? Nitakufanyia hiki na kile na kile, ninakushukuru. Amekupa ahadi ya ubarikiwa, amekupa ahadi kwenye send off, kwenye kitchen party, kwenye harusi, whatever, unamshukuru. Hajakupa lakini alikotukuahidi, unamshukuru, si ndio eh? Kwa nini unamshukuru? Ni kwa sababu unaamini anaweza kukupa kile alichoahidi, si ndio maana yake? Sasa kama tunaweza kuwashukuru wanadamu wanaotuahidi, na hata wakati mwingine hawatimizi zile ahadi, kweli si kweli? Mimi mwenyewe nimeshaidiwa tu na wengi na marafiki na ndugu, lakini hawajatimiza zile ahadi, lakini nilimshukuru. Kwa nini? Maandiko yanasema Mungu si mwanadamu hata useme uongo. Ina maana wanadamu tuna asili ya kusema nini? Tuko hapa kanisani. Hebu mtu mmoja tu anyoshe mkono ambaye hajawahi kusemaga uongo, halafu aje aniombee na mimi, maana mimi tayari nilishasemaga. Mgeukie mwenzako mwambie kumbe na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona? Kwa hiyo neno la Mungu ni kweli na amini. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Anajua kabisa wanadamu wana asili ya kusema. Mwambie mwenzako tutubu na tuache. Amen. Lakini kama wanadamu wanaweza kutuahidi tukawashukuru na wasitimize, je, ahadi za Mungu ambaye hasemi uongo? Kama unaamini ahadi za Mungu ni kweli, utakuwa unamshukuru kwa kila jambo. Unajua kuna kushukuru ahadi za Mungu na kuna kuomba ahadi za Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ahadi za Mungu ni kweli. Akisema watoto wako wanafundishwa na Bwana, hata kama wamefanya vibaya, wewe mshukuru Mungu. Na wengi tunakuja madhabahuni wakifanya vizuri, si ndio eh? Lakini niliwaambia hata asubuhi, wako waliofanya vizuri sana darasani lakini wakafeli kwenye maisha ya kawaida. Na wako waliofeli kabisa darasani na wakafanya vizuri kwenye maisha. Kwa hiyo Mungu asumbuliwe umefaulu au umefeli, baraka zake ziko pale pale. Akiahidi ahadi zake ni kweli na amina. Mshukuru jinsi ulivyo. Usitamani kuwa mtu mwingine. Mwambie jirani yako usitamani kuwa mtu mwingine. Yaani kama wewe ni baba, usitamani kuwa baba fulani. Na kama wewe ni mama, usitamani kuwa mama fulani. Kila mmoja ana portion yake kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mshukuru kwa hali yoyote na jinsi ulivyo, utauona mkono wa Mungu. Unajua tukijifunza kwa Yesu kwenye Marko 6:41, neno la Mungu linasema akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni akashukuru. Alipokwisha kushukuru, akaimega ile mikate akawapa wanafunzi wake wawaandalie, na wale samaki wawili akawagaia wote. Sasa jaribu kufikiri na mimi, mikate mitano, sio mikate ile boflo tano, zile tano. Maanake mtoto mdogo yule hawezi kuwa alikuwa amebeba mikate mitano kwenda nayo machungani. Lazima mama yake alikuwa amemwekea space tano na visamaki viwili, akisikia njaa kule wakati anachunga ana. Wanafunzi wakaona, wakamwambia Bwana, kuna mtoto hapa na slice tano na visamaki viwili, lakini vinatosha nini kwa makutano yote haya? Yesu akamwambia leteni. Alipopelekewa ile mikate mitano na wale samaki wawili, hakuomba, hakumwambia Baba, niko nyikani, nina watu zaidi ya 15,000, hawana chakula, hawana nini. Maandiko yanasema alitazama juu mbinguni, akainua ile mikate mitano na wale samaki wawili, akashukuru. Aliposhukuru, maandiko yanasema walikula watu wote na vikabaki vikapu 12. Alijua bekari iko mbinguni, mikate inatoka kwa Baba, samaki wanatoka kwa Baba. Aliposhukuru, ile nguvu ya shukrani iliongeza mikate, ikaongeza samaki. Sasa tunajifunza nini? Kwenye vitu vichache, siku zote ni mtaji mchache, ni hela.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Alishukuru kwa mikate mitano. Lakini maandiko yakatoa hesabu ya wanaume, walikula wanaume 5,000. Si kwamba wanawake hawakuwepo, wanawake na watoto walikuwepo. Tukisema kila mwanaume mmoja alikuwa na mke wake, tunapata watu 10,000. Tukisema na kila familia ilikuja na mtoto mmoja, tunapata 15,000. Kwa nini na wanaume na wanawake na watoto hawajawekwa? Nyie wenyewe kabisa mna majibu. Wanaokula sana jamani. Wanaokula sana. Mimi msiniwekee maneno kwa mdomo. Nimeuliza mwanamke na mtoto na mwanaume anayekula sana. Asante, mmejibu wenyewe watu wa mwisho. Na ndio maana wakaingizwa kwenye idadi. Wanaume wote. Yesu kwenye mikate mitano na samaki wawili alishukuru na kufundisha kushukuru kwenye vitu vidogo. Jamani, nimesema wanaume oye. Mungu awabariki. Zaburi ya 147 mstari wa 7. Maandiko yanasema, mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Hata nyimbo zinapendeza zikiwa na shukrani juu yake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Nyimbo zetu ziwe ni nyimbo za kushukuru. Lakini Wakolosai 4:2 anasema, dumuni katika kuomba mkikesha. Asante Yesu, kuna mkesha leo. Katika kuomba na kushukuru. Unajua msoma matangazo ni kidogo, matangazo yenu ya mwishoni mnasoma kidigitali kidogo. Amesema ibada ya ziada. Mimi sioni kama ni ibada ya ziada, ni mkesha wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ambaye mwenzako njoo tuchekeshe mbele za Bwana. Jamani, mbona kwenye majisi huko tunaenda, kwenye masherehe tunakaa mpaka saa 8, saa 9, au kwa vile kuna, lakini kile ni chakula cha kimwili, kwa Bwana kuna chakula cha kiroho. Haleluya! Yes. Unajua jinsi unavyoulisha huu mwili, unatakiwa protini, unatakiwa sijui vitamins, unatakiwa nini, ni sawa kabisa, kwa sababu mwili ndio umebeba roho yako, si ndio? Sasa kadri unavyoulisha mwili huu unapata nguvu, unaweza kusurvive. Na ndivyo hivyo hivyo unatakiwa kuilisha roho yako ili kimaisha ya kiroho usurvive. Na ndio maana wengi hawalishi roho zao, jaribu likija wanakunywa sumu, jaribu likija wanajiua. Kwa nini? Roho haina lishe. Mwambie mwenzako njoo tuilishe roho yetu. Anasema dumuni katika kuomba, mkikesha katika kuomba na kushukuru. Na Zaburi ya 119:62 anasema katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Lakini wengi katikati ya usiku tunaamka, tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunaomba. Ni kweli, lakini anakuambia katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Kwa hiyo wakati mwingine amka katikati ya usiku, saa 6, 8, 7, amka umshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyokutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Iko nguvu katika kushukuru. Wewe kuonyesha tu njia za Yesu, vitu vigumu Yesu alikuwa anapitia, alikuwa anashukuru. Ukienda kwenye Yohana 11:41, maandiko yanasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Mstari wa 43. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. 44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Ni Yesu. Hii ni familia ambayo Yesu alikuwa Ya tatu amevunja matanda ya kutokezea, akaja siku ya nne. Dada zake wanamwambia, lau Bwana ungekuwepo hapa ndugu yetu angeishi. Yesu akauliza, mmemweka wapi? Wakampeleka. Alipofika kwenye kaburi akasema, niondoeni jiwe. Wakaliondoa. Yesu hakuomba, hakuanza kukemea roho ya mauti. Alitazama juu akasema, Baba, ninakushukuru. Wakati Yesu anashukuru, Lazaro alikuwa kaburini. Lazaro alikuwa amekufa na ananuka siku ya nne kama dada yake alivyosema. Lazaro alikuwa amefungwa mikono, alikuwa amefungwa miguu, alikuwa amefungwa leso usoni. Lakini Yesu hakuangalia kwamba ameoza, hakuangalia kwamba ananuka, hakuangalia kwamba amefungwa mikono na miguu na uso. Alisema, Baba, ninakushukuru. Shukurani ilipofika mbinguni, Lazaro aliyenuka, aliyekaa kaburini siku nne, alitoka nje. Nguvu ya shukurani inaweza kufufua vitu vilivyokufa. Unaweza kuona biashara yako ni kama imekufa, mshukuru Mungu, yeye ndio huo ufufuo na uzima. Unaweza kuangalia picha ya watoto wako ni kama maandiko yanavyosema, wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Mshukuru Mungu, atawarudisha kwenye mstari. Unaweza kuiangalia ndoa yako ni kama kila kitu kimekufa, lakini mshukuru Mungu aliyesema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nini kimekufa kwenye maisha yako? Afya yako ni kama imekufa. Ukijiangalia kiuchumi ni kama umekufa. Lakini nataka nikwambie, tukimshukuru Mungu asubuhi ya leo, mambo yanakwenda kubadilika. Mshukuru Mungu kwenye vitu vilivyokufa, mwambie Mungu ninakushukuru. Iko nguvu katika kushukuru. Tunajifunza kwa Yesu. Alishukuru kwa mtu aliyekufa, mtu aliyefungwa, mtu aliyekaa kaburini siku nne, lakini ile nguvu ya shukrani ilifika kwa Mungu. Unajua, kushukuru ni kitendo cha imani sana, tena imani kubwa inayomwonyesha Mungu kwamba anaweza kufanya hata kwa vichache, anaweza kufanya hata kwa vitu vilivyokufa. Iweni watu wa shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hakusubiri Lazaro afufuke ndio ashukuru. Alishukuru wakati amekufa. Na wewe shukuru wakati vitu vimekufa. Bwana aliye wa ufufuo atavifufua. Haijalishi nini kimekufa kwako. Nenda na mfumo Yesu aliyotembea nao. Mimi kama Yesu alifanya, na mimi na apply kwangu. Na nimeona ikitenda kazi kwangu. Ninasimama kwenye madhabahu kwa ujasiri kabisa, kwa sababu nimeona nguvu ya shukrani kwenye maisha yangu. Kuna vitu unaweza kuomba na vikanyamaza, ukatoa sadaka vikanyamaza, ukafunga vikanyamaza, ukasifu na kuabudu vikanyamaza. Yote hayo ni sawa, lakini kuna kitu kinahitaji shukrani. Hiyo nao ni ufunguo wa maombi. Kwa sababu maombi yanakupa ulichoomba, lakini shukrani inakupa zaidi ya ulichoomba. Yesu aliposhukuru alipewa mikate zaidi angeomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye vita ufanye nini? Tunamwangalia mtu mwingine kwenye vita. Unajua wakati unaweza kusema mtumishi hujui tunapitia vita gani? Ngoja nitakupa siri. Kwenye vita ufanye nini? Tujifunze kwenye maandiko. Kwenye Nyakati wa Pili 20:21 mpaka 22. Ili nikufundishe wakati uko kwenye jaribu, wakati unapita kwenye vita, umezungukwa na maadui pande zote na uone jinsi utatoka, uone jinsi ambavyo shukrani inaweza kukutoa. Maandiko yanasema Nyakati wa Pili 20:21 na 22. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu Wa utakatifu. Hebu tuseme kwa pamoja, katika uzuri wa utakatifu. Kwa hiyo praise team, wakina mama mnaoimba, kuna kumwimbia Mungu katika uzuri wake na utakatifu wake, si ndio? Anasema na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema. Anasemaje? Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa jaribu kufikiri, wanaimba wimbo wa shukrani, kuna majeshi matatu yanayowazunguka, halafu wanaanza kuimba mshukuruni Bwana kwa kuwa Sasa maandiko yanasema mstari wa 22, nao walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Haya ni majeshi matatu. Kuna Waamoni, kuna Wamoabu na wa mlima Seiri. Wamekuja kwenye jeshi moja tu la Yuda. Na Yuda, Yehoshafati ndo alikuwa kiongozi wa hilo jeshi. Jaribu kufikiri na mimi, majeshi yamekuzunguka ya nchi tatu, na ni wanajeshi hasa. Majeshi ni majeshi kweli kweli, na yana silaha zile za moto wote. Alafu wewe una kajeshi ka watu wachache, alafu kiongozi wenu yule brigadia wa jeshi anakwambia jipangeni praise, anzeni kuimba kwa haraka haraka. Ungeimba au ungekimbia? Unajua mkiniangalia kama mmezama sana kiroho, nipeni ushirikiano, hii kazi ni ngumu eti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa haraka haraka majeshi matatu yamejipanga, wewe na kajeshi kako, alafu unaanza kwambia hebu tuanzeni kuimba. Wimbo unaimbika. Unatafuta mahali pa kukimbilia. Unaweza kumwambia Yehoshafati umechanganyikiwa nini bosi? Hii ni saa ya kuimba. Angalau kurusha hata mavumbi kama hizi panga zetu hazitoshi. Huku kuna Wamoabu, huku kuna hawa, huku kuna hawa. Panaimbika. Maandiko yanasema walipoanza kuimba wimbo wa shukurani, Mungu wa majeshi alisimama akapiga majeshi yote. Maandiko yanasema wana wa Yuda walienda wakaokota nyara siku tatu, dhahabu zao, fedha zao na mavazi yao. Waliposhukuru tu, Mungu aliingilia kati vita yao. Wakati wa vita unafanya nini? Umezungukwa na wachawi huku na huku, umezungukwa na maadui kazini kwako, umezungukwa na maadui kwenye biashara zako, kila mtu anakusema vibaya, kila mtu anakurushia mawe. Unamshukuru Mungu au unaanza kujibishana? Unamshukuru Mungu au unaanza na kushusha moto? Baba, shusha panga, moto, fire. Mwambie mwenzako wakati wa vita ni wakati wa kumshukuru Bwana wa majeshi. Atapigana vita yako. Yehoshafati alijua siri ya kushukuru katikati ya vita. Unajua nyinyi watu wa Moshoro hamna maadui kabisa nyie, wala ninavyoona yani mko. Mkiona sisi tunashukuru kwa sababu tunajua Mungu anapigana upande wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako wewe wala huna adui. Na mwingine tu hapa ulipo unasema mtumishi haubiri, nashukuru kutokea kona gani hiyo hiyo. Shukuru. Mshukuru Kwenye huduma kuanzia Januari mpaka Desemba. Kwanza nilikuwa nimeshasema nimeshafunga schedule yangu ya mwaka. Mchungaji aliponipigia nikasema wakati unaofaa na wakati usiofaa lazima niingie kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nimesafiri na kuna watu wamesafiri mikoa ile ile niliyoenda, lakini wameishia njiani. Wote tumenyeshewa na mvua. Kuna ambao mvua imewaondoa huko hapo. Wengine mmeumwa, mmeenda hospitali, mmerudi, lakini kwa ugonjwa huo kuna wengine wameondoka. Mimi jana usiku mamangu amenipigia simu. Kuna family friend mmoja kwetu alitoka nyumbani kwake vizuri kabisa, ameacha familia vizuri, ametoka naenda zake kwenye kazi zake huko, akakutana na pikipiki ikamgonga. Kutolewa pale akapelekwa KCMC. Ameenda KCMC, ameuguzwa, jana ameenda kukaa na Bwana. Pointi yangu ni kwamba ametoka nyumbani, breki ni KCMC, baada kwenda kwa Bwana, hajarudi nyumbani. Umetoka tu hapo nyumbani kwako, umekuja hapo, umeshamshukuru Mungu. Maana sio kilomita nyingi kutoka nyumbani kwake kwenda alikokuwa anakwenda, lakini hayupo. Na ukitoka hapo ukifika pale mshukuru Mungu. Hivi mimi na wewe tumempa nini Mungu? Kuna wengine wamelala hawajaamka. Hamna ushuhuda mtu amelala akapotelea usingizini. Mwingine ofisini, alikuwa ofisini kwenye kiti pale pale akakuta amepumzika, lakini umeingia umetoka. Umepanda gari hilo hilo mwenzako alipanda wameondoka. Umelala umeamka. Umekwenda hospitali mwingine wameondoka umerudi. Mwambie mwenzako iweni watu wa kushukuru. Unaweza mtu anakuambia unashukuru umefanya nini mwaka mzima? Uhai ulionao ni zaidi ya vitu. Sekunde ni za Mungu, dakika ni ya Mungu, saa ni ya Mungu, siku ni ya Mungu, wiki ni ya Mungu, atakubariki kwa wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, huu uhai tulionao ni wa muhimu mno. Ukiupoteza hauwezi kuishi hapa duniani. Huo tu ulionao, mwambie Mungu ninakushukuru. Riziki zitajipanga zenyewe, zitakuja kwa wakati. Hata kama ukisikia mwenzako ana count blessing kwamba nimebarikiwa, nimebarikiwa na hujabarikiwa, Mungu anaweza kukupa surprise moja tu ukafunika zile za kwao zote. Bwana Yesu apewe sifa. Mshukuru Mungu. Kuna watu walala maskini leo ni mabilionea. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Usijifananishe na baba fulani amejenga na gari sio na nini na mama fulani sio na hiki na hiki hauna. Hata wewe baraka zako zinakuja. Kaa kwenye laini ya kumshukuru Mungu. Tena ukiona mwenzako amebarikiwa usinung'unike. Usianze kumsemea vibaya. Mwambie Mungu, kama umembariki yule amejenga, na mimi naamini unakwenda kunibariki. Na kushukuru maana na mimi nyumba yangu inakuja. Mtoto amenunua, mtoto mwenzako amenunua gari. Mwambie Mungu kama wa yule amenunua, na mimi niko chini ya jua hili, nitauona wema wako Mungu. Na wa kwangu atanunua, na mimi nitanunua. Na kushukuru Mungu. Wacha kuona wivu kwenye maisha mwingine akibarikiwa. Ukishukuru unafungua baraka zako haraka haraka. Mwambie mwenzako anza kunibariki sasa hivi. Haleluya. Hebu mgeukie mwambie umebarikiwa. Mwambie nimeimaanisha. Mwambie na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Yes. Tutamkiane baraka. Una watoto, mshukuru Mungu. Hauna, mshukuru Mungu. Umeoa, mshukuru Mungu. Bado hujaoa, mshukuru Mungu. Umeachwa, shukuru Mungu. Unaendelea, mshukuru Mungu. Mwambie mwenzako ndo maisha yanakwenda hivyo. Yes. Iweni watu wa shukurani. Njoeni malangoni mwangu kwa kushukuru. Wangapi wamechukua hizi bahasha za shukurani? Yes, kama hujachukua nyosha mkono wako basi ingia kwenye maombi ili uletewe hapo. Tukienda kuomba tunakwenda kuomba. Hata kama ni kidogo. Naomba wazee, kuna watu wananyosha mkono kule hawajapewa hizi bahasha. Una kamtaji kadogo, mwambie Mungu ninakushukuru. Ngoja nikupe ushuhuda wangu. Juzi kuna rafiki yangu mmoja alinitumia tu hela kidogo, akaniambia mtumishi.
Nimekubariki. Nikaenda mbele za Mungu nikamwambia Mungu, ninakushukuru nimekuona. Nataka nikwambie nimepata mara 100 ya ile aliyonipa. Kwa sababu nimeshukuru kwa ile ndogo. Unauza biashara ya nyanya sokoni, mwambie Mungu ninakushukuru, atakupeleka kwenye supermarket. Umekuja hapa na toa, mwambie nakushukuru, atakupa gari lako. Uko kwenye nyumba ya kupanga, mwambie ninakushukuru, ya kwangu inakuja. Yes. Shukrani nakupa zaidi. Unaumwa na mimi nataka nikwambie, ukitoka hapa ukimshukuru Mungu, utatoka kwenye yale malango ukiwa mzima. Una madeni yamekuzingira kila pembe, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yako. Nataka nikwambie utamaliza madeni kabla mwaka hujaisha. Mimi mwenyewe nilikuwa na madeni yangu nadaiwa, nimeviandika. Sasa hivi nimebakisha sijui mtu mmoja anaenda kumalizia. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu. Sio useme yani mwakani, yani nimejipanga mwakani, unazuia muujiza wa leo. Mshukuru Mungu kuna muujiza wako leo. Mshukuru Mungu kuna baraka zako leo. Leo ni tarehe ngapi jamani? 24. Kuna siku 7 bado. Iko mambo makubwa Mungu anaenda kufanyia kabla mwaka hujavuka. Mshukuru. Weka hiyo sadaka huko ndani. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa huu mtaji mdogo, kwa hii kitu iliyokufa. Ninakushukuru, ninakushukuru. Nataka nikwambie utaiona nguvu ya shukrani. Nakwambia kitu ambacho ninakiishi. Na kufundisha kitu ambacho nafanyaje? Mimi huwa kila nikiamka asubuhi kabla sijatoka, lazima Zaburi ya 136 niiseme yote. Hata ukiniambia hapa naweza kukusomea yote kuanzia 1 mpaka 20. Bwana Yesu apewe sifa. Na nijifunza kumshukuru Mungu, maana nimeona nguvu ya shukrani. Mwambie mwenzako uwe mtu wa kushukuru. Mwambie hata kama bado hujapewa shukuru. Mwambie hata kama mtaji wako ni mikate mitano na samaki wawili, shukuru, vitaongezeka. Inaweza kuwa maisha yako yako kaburini, shukuru, yatafufuka tu. Bado kuna muda. Bado muda, sekunde ni ya Bwana. Unajua, nilikuwa nimekaa pale nyumbani kwangu naandika listi ya sokoni. Nikaandika listi yangu yote ya sokoni vizuri vizuri, nikajaza karatasi upande huu, huku sokoni, huku nikitoka niende supermarket. Alafu hapo juu nikaandika hiyo Waefeso 5:20 na kumshukuru Mungu siku zote kwa mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Nikamaliza, nikaendelea na prayer zangu zingine nilikuwa naomba, nikaweka hapo karatasi zangu. Nikamwambia Mungu, fedha na dhahabu ni mali yako. Na umesema tusijisumbue, tutakula nini, tutakunywa nini, yote. Nimemaliza pale, nikaendelea na shughuli zangu. Baadaye nachukua simu nimpigie mtu hivi. Nikakuta kitu kinasema imethibitishwa. Amount na zaidi ile ya sokoni nilikuwa nimeandika. Nikaenda sokoni na chenchi ikabaki. Mpe. Kwa nini nakufundisha? Iko nguvu katika kushukuru. Listi niliyoandika na hela nilikuwa nimeshika sokoni vilikuwa haviendani, ungecheka. Lakini kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko, alifanya njia pasipo na njia. Akufanyie na wewe njia pasipo na njia. Hujui hata Krismasi itakuwaje, utatoka vipi? Mwambie mwenzako utatoka vizuri. Tena kwa kujipanga. Unajua wengine Krismasi ni kama imewavamia. Mwingine anasema natamani ipite tu haraka haraka kwa sababu hajui hata itakuwaje. Nataka nikwambie si kesho itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri kwa jina la Yesu. Utaifurahia kwa jina la Yesu. Yesu atazaliwa kwenye nyumba yako na uzao wako. Yes. Ni mashangilio. Nasema mtumishi, itakuwaje hata sioni dalili. Yesu ndo dalili yako. Wewe mshukuru. Na wengine nimesikia mna kipaimara, wala usiwaze. Bwana ni Bwana wa maongezeko, itakuwa nzuri tu. Mwambie mwenzako mtakula vizuri na out mtatoka na familia. Unajua jamani, hizi ni raha. Mwambie mwenzako Yesu amezaliwa ni furaha. Ngoja tu Brand Melia, anasema hii hapa ni ya wazungu. Akiangalia huku kila kitu anasema ni ya wazungu. Mount Meru ni ya wazungu. Hivi imejengwa Marekani, Uingereza, imejengwa Tanzania. Mimi mwenzangu ni ya kwetu hii. Unajua, mimi siku moja ilivyojengwa hiyo hapa, nilikula nyumbani kwanza nikashiba. Alafu nikaenda pale soda hata sio hela nyingi, ni 4,000. Angalia unavyoanza kuwaza. 4,000 kreti, nusu kreti hiyo. Na mazingira naye anasema vizuri. Unaenda pale unaagiza soda yako, unakunywa polepole, sio unakata kiu. Ukichukua 4,000 soda na sambusa 2,000, naona unaenda kuchanganyikana na wazungu. Mazingira yenyewe yanakufanyia therapy. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako 10,000 inakuwa ngumu. Usipoitoa kwenye raha yako, utaitoa kwenye magonjwa, utaitoa kwenye msiba, utaitoa kwenye vitu vingine. Yesu amezaliwa, nenda ukapate raha duniani. Haleluya! Toka. Siku nimetoka tena mimi na rafiki zangu na familia. Tukaenda Mount Meru. Tukaagiza chakula kidogo, tukaambia kunyweni na vinywaji. Akaja familia moja. Mtumishi wa hapa, nikamwambia yes. Jamani usilipe hata 10. Enjoyini mnavyotaka, alafu nitalipa. Ningekaa nyumbani. Mwambie jirani yako toka hata kwa imani basi. Haleluya! Sasa Januari mpaka Disemba hapo hapo nyumbani, sebule hiyo hiyo, pochi iko iko, nje hapo hapo, mbuzi hao hao, ng'ombe hao hao, kuku hao hao, mashamba. Kabadilishe mazingira. Kama mko wengi usipate shida, kuleni vizuri nyumbani, alafu pale mwende mnatoka mnywe hata soda. Unajua mazingira yanakufanyia yanakupa uponyaji mwenyewe, si ndio? Yaani kuna kitu unatoka nacho kipya. Hata kama mtu kazunguka zunguka tu alafu ingilia mlango huu utokee mlango huu uende umshukuru Mungu. Badilisha mazingira. Mimi na marafiki zangu wazungu walitoka Marekani, siku moja wakasema, hawa ni matajiri, hawa wana hela. Huyo mmoja akaniambia, unajua kazi yangu kule nafanya kazi gani? Nafanya kazi ya kufagia mazizi ya ng'ombe. Lakini amepanda ndege, amekuja analala hoteli za kitalii hapa, anakula vizuri, anakuambia mazingira yenyewe ni uponyaji wangu. Anafanya kazi ya kufagia nini? Lakini akawekeza ili aje aenjoy Tanzania. Wewe ukimwona sema, laisumbue. Sio laisumbue, anapiga kazi za ng'ombe kule. Bwana Yesu apewe sifa. Anabadilisha mazingira. Toka hata Krismasi hii kabadilishe mazingira. Tuko pamoja? Iweni watu wa shukrani. Simameni tuombe. Yes. Jamani, wakina baba mwatoa kina mama out kidogo. Na watu wakina mama najua mmevunja mikoba hizi tarehe. Kama baba hayuko vizuri, wewe ni msaidizi na wewe mwambie dadi leo tuende kidogo hapa. Tukanywe hata soda. Si masaidiano, si ndio eh? Yes. Nyosha bahasha yako namna hii. Kama umeshaweka sadaka yako, kama hujaweka sadaka yako weka. Hebu fungua kinywa chako mwenyewe. Mwambie Mungu, nakushukuru hata kwa hii biashara kama imekufa, lakini nakushukuru nimesikia neno lako. Lazaro alikufa, uliposhukuru akafufuka. Ulikula mikate mitano na visamaki viwili, ulishukuru vikaongezeka.